Mimi naitwa Faisal Muharram Kadu, natumia jina la Kadu Wizi. Okay. Mimi napenda kusema kwamba the first time iko hivi kwamba ni watu wengi ambao wanajua kama mimi nafanana na Nay wa Mitego na walishalidhihirisha hilo swala, lakini namshukuru Mungu kwamba nimekuja kugundua kipaji changu mapema sana, na namshukuru sana Diamond. Yani Diamond Platnumz ndo mtu wa kwanza kuligundua hilo swala na ndo yeye kafanya kuinyanyua niseme labda talent yangu kidogo. Namshukuru sana bro, kwa sababu na kama sikosei show ya kwanza nilifanya Da Live. Namshukuru Mungu nilipata mafans wengi sana, japo wengine walikuwa chini chini, lakini nashukuru sasa hivi obvious watakuwa watajaa kwa kazi nzuri ambayo nitakayoileta soon. Lakini shukrani ziende sana kwa Diamond Platnumz. Na mimi sisemi labda shabiki sana mkubwa wa Diamond, hapana, lakini ni mpenzi, sio labda kwa upenzi huu ambao upo katika mziki, lakini nahisi ni talent yangu iko vizuri. Namshukuru Mungu kanijalia sauti, ila kufanana kupo kwa binadamu wawili wawili duniani. Kwa hiyo hivyo. Niseme labda mimi nina nyimbo, na nyimbo yangu ya kwanza nimefanya kwa Diamond Wasafi ya ambayo inaitwa Siri. Ipo pale ina maadhi ya mduara, ila bado sijaiachia soon, lakini na wenyewe labda baada ya kuiachia hii hapa cha uvunguni nitakwenda kuiachia na hiyo. Raia wakae attention tu kusikiliza vitu vizuri. Yeah. Kiukweli zipo, lakini nyingine bado sijazitoa jikoni, zinapikwa, ila namshukuru Mungu kwamba nishajigundua mimi ni mtu wa aina gani. Yeah. Kwa hiyo Nay wa Mitego ajiandae kwamba kapata mpinzani na mpinzani wenyewe anakuja moto hatari. Hivyo yani. Yeah, mimi niseme labda kitu kimoja mzee. Mimi naomba niongee kitu kimoja kwa sababu watu wengi walisha ni face kwamba mimi nafanana na Nay wa Mitego, lakini Nay wa Mitego mimi naweza nikasema ni brother yangu. Sio. Kwa hiyo na appreciate kama bro anafanya kazi nzuri. Yeah. Na pia niseme labda wananifananisha kwa sababu ni mtu ambaye nishaonekana obvious ni star. Namshukuru Mungu kwamba watu wa hip hop wanipokee. Yeah, mimi ni mwana hip hop mwenzao, ni mwana falsafa mwenzao, kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuja kuitingisha tena na kuiwakilisha vizuri hip hop.
Ushakutana naye wa Mitego?
Ya, nimewahi kukutana naye na nimefanya naye mpaka show Da Live. Kama sikosei ni Wapotua. Ukisearch YouTube unaiona na unaniona pia vile vile. Kuwahi kuniambia chochote, unajua kitu labda napenda kusema kitu kimoja kwamba usitegemee support kutoka kwa mtu, sio? Kwa hiyo usitegemee support kwamba labda mtu umefanana naye na ukategemea naye support, hawezi kukubali kazi yako. Najua hata kama unafanya vizuri ataku appreciate, lakini ataku appreciate haonyeshi moyo wa kuku appreciate kwa macho kwamba anaku appreciate vizuri. Atakuonyesha tu kwamba kwa kuona kwamba da jamaa ananikubali hivyo, utajua hivyo, lakini huwezi kusupport kazi ya mtu kama nzuri, huwezi kusema nzuri, utasema kawaida, kwa sababu ndio hivyo, tumeumbwa hivyo binadamu wengine, hatupo mioyo safi. Kitu ambacho kina utofauti katika mziki wangu, labda niseme kwanza, mimi ni mtu ambaye tofauti kabisa, yani ni tofauti kwa sababu kabla ya mziki mimi nilikuwa fundi garage, naweza nikasema hivyo. Ni mtu ambaye nilikuwa natengeneza magari tofauti tofauti. Ya, ni mtu ambaye nilikuwa najituma, ninahangaika, naenda huku naenda huku, lakini mwisho wa siku nimejua kwamba nahitaji nini, moyo wangu unahitaji nini. Kwa hiyo namshukuru pia kwa mamangu mzazi kwamba ipo support yake kubwa sana, na wale niwashukuru pia wale ambao wananikataa. Unajua kabisa changamoto ziko nyingi, kuna watu ambao hawanipendi, hawanikubali, hawakubali kazi zangu, especially kwamba nawashukuru watu wengi, namshukuru mwanangu Kambi Mnyama, Gonza wa Gonza, ni watu ambao wanasupport muziki wangu, ya Star Kibe, ni watu ni wengi sana. Kwa hiyo appreciating kwao, na pia nisimsahau, bila kumsahau kwamba Beka One ni mtu ambaye yani kanisaidia vingi sana, na ni mtu ambaye nimu appreciate kwa kazi nzuri alonisaidia. Yani shukrani bro Beka. Yani mtu ambaye umenisupport vizuri na kazi zako zisimame kwa Mungu. Mungu akunyanyue, akuongoze bro. Shout out sana. Sasa hivi nategemea muziki wangu ufike mbali, na malengo makubwa na malengo mengi sana. Namshukuru Mungu kwamba naishi katika familia duni. Yeah, na nahitaji support kwa sababu yoyote ambaye atakayejitokea kwa kunisaidia, kuninyanyua mziki wangu anifike mbali, anakaribishwa, kwa sababu bado sijakuwa na msimamo mkubwa, sijawa na management, sijawa na chochote kile. Kwa hiyo anayeona nafaa kwa karibu na mimi, basi mlango uko wazi na tu aje tuongee. Kwa hicho ndio kitu ambacho muhimu, lakini sina talent nyingine yoyote ambayo labda mpira nagusagusa kidogo, yani kidogo.
Sio sana. Kwa hiyo pasi na mpira ni mziki tu. Yaani mziki ndio kitu ambaye mziki ndo baba, mziki ndo mama. Yeah. Naamini siku zote lisemwalo lipo, na kama lipo linakuja, lipo njiani, kwa sababu Nay wa Mitego sio kwamba labda kwa kufanana naye au labda nimeweka nywele, nimedesign ya nywele kwamba weka design na mu appreciate kama it's my role model, sio? Yeah, Nay wa Mitego ni role model wangu na ni mtu ambaye namu appreciate kazi zake bro. Kwa hiyo nipo mpinzani wake, kwamba sio mpinzani labda kwa ngumi au nini, hapana. Yaani nipo kwa kupinzana vizuri sana, kwamba na mimi ni mpambanaji wake, nakuja nyuma namtangulia bro. Kwa hiyo asione labda nitampita au nini, hapana. Ni changamoto pia tunakutana nazo katika mziki, na kuna changamoto nyingi sana nakutana nazo kama kushuti video yangu mpya. Yaani I say natamani mpaka kulia, sitaki kuzungumzia mambo mengine, lakini yani ukweli unaujua moyo. Yeah. Nashukuru, ila napenda niwaachie kionjo mashabiki zangu na wapenzi wangu. Yeah, labda niwape ngoma moja ambayo mimi ni mwimbaji na pia na chana. Hii inakuja inaitwa Siri. Siri, siri mimi umenipa mapenzi mbele sioni, bili umeshika mili, mapenzi tugane mithili ya shairi. Nikushike kibindoni, nikufananishe we na nini, umenipa mapenzi sioni, nakupenda kutoka moyoni, nishike mkono mi baby, kwako nimesha kula yamini, mwingine tena sitamani, umenipa raha zote za pwani, nikupende unipende mami, naomba tuwe wote maishani, habibti kipenzi cha roho yangu, yeah. Ni peti peti nibembeleze wendo nyota yangu. Yeah, hiyo ndo ngoma ambayo iko safi soon. Yeah, labda niwape kionjo cha bro. Yeah. Wanasema naimba matusi, wanachotaka ni watukane, wengine ni mamluki na wazabata na wazamane, ugali wako washikamo, pendeze mpaka ukarie. Jini makata, sina makata, nina mutaka. Chomeka makata, bu, changanya weka karata. Simpo kacha, kama upele wejikuna. Demo kigwakata, kama dada yake chapa, Shamsa kuolewa, sijachukia, producer kuondoka. Wema kwenda ukawa, kubadili dini eti kisa jina, sija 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 sijachukia. Yeah.